A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf.
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukrani za Mwenyezi Mungu tukaweza kuja hapa Masjid Nur Mombasa kwa lengo kukumbushana machache, na tukabahatika tukawa ni wenye kupata siku ya Juma ambayo ndio siku tukufu na ndio katika tarehe yetu ya kuja hapa Masjid Nur huwa ni tarehe 20 Ramadhani, na tumekuja hivyo hivyo tarehe 20 Ramadhani. Mada yetu ambayo tutakayo kuizungumza leo, tutazungumza kumi la mwisho, maana ndio kumi la mwisho hili. Tutazungumza Lailatul Qadr, tutazungumza itikaf, tutazungumza mtumi alikuwa namna gani katika kumi la mwisho. Mwanzo kumi la mwisho ndiyo inayotafutwa Lailatul Qadr. Mtume za salam alisema iltamisuha fil ashri al-awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Lailatul Qadri nini? Lailatul Qadri ina faida gani ama ina maana gani na sababu yake nini? Lailatul Qadri maana yake ni usiku wa cheo, ni usiku wa makadirio, ni usiku mtukufu, ni usiku ambao hakuna usiku bora katika mwaka mzima kama Lailatul Qadri. Tena imekuwa Laila, usiku mmoja tu, ni usiku umetukuka sana. Kwa nini ukatukuka usiku wa Lailatul Qadri? Kwa sababu inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa katika Lailatul Qadri. Wajua katika kawaida ya Qur'ani inapomshukia na mwenye kuishika humtukuza ile Qur'ani. Angalia Ramadhani haikutukuka kwa kwani Ramadhani imetukuka kwa sababu Qur'ani imeshuka katika Ramadhani. Kawaida ya Qur'ani huinua, yarfa Allahu bihi aqwaman wa yadha bihi akharin. Qur'ani huinua. Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani. Ile Qur'ani ilipoteremshwa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ndio ikawa bora. Ile Qur'ani ilipoteremshwa katika Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ikawa ni bora. Ile Qur'ani Sayyidina Jibril kwa kuiteremsha, Sayyidina Jibril akawa ni bora. Ile Qur'ani ikawa ni bora, imeteremka Maka, ikawa Maka ni bora. Qur'ani ikamterekea Bwana Muhammad, Bwana Muhammad ikawa ni bora. Na mimi na wewe ikitashika Qur'ani pia tutakuwa ni bora, na kutoshika Qur'ani hatutakuwa bora. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu cha kukuinua wewe duniani na akhira. Almuhimu ushikane nacho, usome, uhifadhi, ujue maana yake, ujue tafsiri yake, uwe wewe na Qur'ani na Qur'ani na wewe. Qur'ani ilikuwa katika Lauhul Mahfudh, yani ilikuwa juu kabisa, juu ya mbingu ya saba huko. Kisha ikateremshwa jumlatan wahida, ikateremshwa kitita kwa pamoja mpaka katika wingu wa dunia. Je, iliteremshwa siku gani? Inna anzalnahu fi lailatul qadri, iliteremshwa katika usiku wa cheo. Baada ya kuteremka katika wingu wa dunia, sasa ndio ikaanza kushuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Miaka 23 ndio Qur'ani imeteremshwa, sura aya, sura aya, aya 5, aya 2. Tena ikateremka Maka na Madina. Kuna Makia na Madania. Kuna nyingine zimeteremka Maka na kuna nyingine zimeteremka Madina. Na zikawa namna saba na sababu hii imeteremka sababu hii, hii imeteremka sababu. Na mtume alikuwa akiletwa wahi. Sasa katika Lailatul Qadri, inna anzalnahu, Hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani fi lailatul qadri, katika usiku wa cheo. Wama adraka, ni jambo gani limekujulisha wewe Muhammad? Ma lailatul qadri, ni upi ni usiku wa cheo? Lailatul qadri, usiku wa cheo, khairun, ni bora, min alfi shahri, kushinda miezi alfu. Mtume aliona watu wa nyuma walivyokuwa wakifanya bidii, aliona mtu akitoa miezi alfu, aliona mtu akipigana miezi alfu, aliona mtu akifanya ibada miezi alfu. Mtume akatamani, akasema natamani na mimi na umati wangu tumepata fadhila hizi. Maana miezi alfu ni miaka 83, miaka 83 na miezi mitatu na siku tatu na dakika tatu, tatu tatu tu, baada ya 83 tena ni tatu tatu kwenda huko. Kwa mtume akatamani, maana huyo miezi alfu amepigana vita, miezi alfu amefanya ibada, miezi alfu ametoa, yani ni alfu alfu tu. Mtume akatamani na sisi, lakini umati Muhammad sisi ni akswaru nasa umra, umri wetu ni mfupi sisi umati Muhammad, vitu viwili kwetu vifupi, umri na vimo, umri na vimo. Hicho kimo chako ukajiona ni mrefu, basi ni mfupi. Tukikulinganisha wewe na watu wa zamani hulingani shekhe, hata ukagonga mlango pale, basi watu wa zamani wafikiwe. Maana usione mrefu, wewe mrefu kweli kweli kama mnazi au gogo la spaki, hafikii watu wa zamani bwana. Watu wa zamani mtu alikuwa mrefu dhiraa 60, Nabii Adam alikuwa mrefu dhiraa. Wajua dhiraa nini? Hii ni 60. Yaani ukipima kwa mita ile mita 30 urefu wake. Tungepata hasara jamaa kanzu hapo. Na nguo na mashati na masuruali. Mtu ni dhiraa 60, yani ni mita 30, waweza kupita gogo la spaki kwa urefu. Bali alikuwa sikutisha. Sasa ukiona hivyo utaonekana mjini wewe, eh? Basi onekana fupi, onekana mrefu. Ilikuwa ndio kawaida, ndio unajua kitu kwa kawaida hakitishi. Isipokuwa kawaida ndio hutisha. Na upana wa zamani walikuwa ni dhiraa 7. Dhiraa 7 ni mita 3.5, yani saba. Dhiraa 7 mita 3.5. Yaani hapa msikitini sio wengine watu wangapi hapa? Wengine watu kidogo sana. Maana labda hapa ingekuwa kama watu wawili, watatu watafika hapa na huko watu wawili. Watu watano ndio watajaza safu mzima hii mbele. Sio msikiti ilikuwa mikubwa namna gani? Leo sisi zidogo na msikiti uijaza namna hii. Mtume akasema mbona umati wangu umri wao ni mfupi? Hawa watu mtu mwezi alfa pigane, mwezi alfa fanye ibada, mwezi alfa toe, mwezi Mwenyezi Mungu ndo inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri. Hiyo lailatul qadri ni bora kushinda miezi alfu. Na ndio jana nikasema watu wana ni khairu ni afdal, si khairu mbali ni afdal mbali. Afdalu huwa ni hapo kwa hapo, lakini khairu huwa ni mara 10. Uko na mali kumetoa khairu hushinda mara 10. Ukisema ala ilmu khairu min almali, elimu ni bora kuliko mali. Siko kwa elimu iko namba 1, mali yako namba 2. Elimu iko namba 1, mali yako namba 10. Ndio maana yake. Top 10 ale, ndio maana yake. Hasa ile Lailatul Qadri khairu, maana yake Lailatul Qadri hushinda miezi 1000 mara 10. Lakini si tafsiri bora tu, si bora, bora ni Lailatul Qadri afdalu min alfi shahr, ingekuwa ni bora hapo. Maana pia ingekuwa Laila ni bora na alfu ni bora, zote ingekuwa ni bora. Lakini ile khairu, ile bora ya pili haishindi ile ya kwanza, ndio maana yake. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Tanazzalu malaika. Hapo Lailatul Qadri washuka malaika. Waruhu fiha, na katika Lailatul Qadri ashuka Sayyidina Jibrili. Katika Lailatul Qadri Sayyidina Jibrili ashuka ndani yake. Tanazzalu malaika waruhu fiha, katika hiyo Lailatul Qadri, biidhni rabbihim, kwa amri ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Yani washuka kwa amani, washuka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, washuka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Min kulli amri salamun hiya. Hapo kuna imetangulia habari kisha kaja mubtada. Asli yake ni hiya salamun, ndio maana yake. Lakini imetangulia habari kisha kaja nini? Mubtada. Hiyo salamu ni habari muqaddam, hiya ni mubtada muakhar. Hiyo mambo naho. Salamun hiya, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa amani. Usiku wa Lailatul Qadri ni usiku mkubwa sana.
Je, Lailatul Qadri nini? Wajua tunatafsiriwa, tunaambiwa Lailatul Qadri kutoka nyota hadi spotlight ile ikawaka, basi Lailatul Qadri. Hizo za Kiswahili hizo. Hizo spotlight hizo Kiswahili. Alikwambia spotlight na nani washa spotlight hiyo? Lailatul Qadri huwa ni usiku wenye mwanga, usiku umetulia. Je, Lailatul Qadri tutaijua vipi kama tumepata? Wanazuoni wanao alama zake. Na ajabu, Lailatul Qadri hujulikana baada ya kuja, haijulikani kabla ya kuja. Usiku wa Lailatul Qadri utafuteni katika kumi la mwisho, tena anzeni leo shekhe, maana kesho ni 21, leo ndo mwanzo kutafuta Lailatul Qadri. Maana Lailatul Qadri katika witri 20 pamba 21, 22 pamba 23, 24 pamba 25, 26 pamba 27, 28 pamba 29. Na sana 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 iko katika 7 wa 20. Lakini Lailatul Qadri inazunguka. Kuna madhhabu sema zunguka kwa Ramadhani na kuna madhhabu sema zunguka kwa mwaka mzima. Iko kauli pia kwa Lailatul Qadri zunguka mwaka mzima, na kuna kauli zunguka Ramadhani, lakini Ramadhani ndio kauli yenye nguvu zaidi, ndio jumhur. Lailatul Qadri utajua vipi kama umepata na ni zipi alama zake? Mwanzo wewe kujua kuipata Lailatul Qadri, siku hiyo Lailatul Qadri utakuja kuona nywele zako zimesimama. Maana sisi tuseme malaika, swali kwamba malaika msimama, malaika nywele? Malaika si nywele. Malaika amenisimama. Ufananisha malaika na nywele zako za mwilini? Sifananishe bwana. Nywele zimekusimama, si malaika au si malaika. Malaika kwa mbinguni, watakiani mwili wako ono. Nywele zitakusimama mwili mzima, yani utakwenda zimbimbi. Tena Lailatul Qadri ujue Sayyidina Jibrili hutoa mkono tena huwapa wale mumin na muumina. Kuna watu pa mkono na Sayyidina Jibrili. Utajuaje kama umepa mkono? Utaona moyo wako umekuwa baridi siku hiyo. Utaona watoka na machozi walia bila kutona walia. Kuna usiku utaona umeinuka walia, utaona moyo wako umekuwa laini, utaona umekuwa cool, umekuwa baridi kabisa. Na Lailatul Qadr ina sampuli mbili. Kuna watu huiona wakiwa macho na kuna watu huona wakiwa wamelala. Kuna wengine huoteshwa usingizini. Na wakati wa Mtume ilionekana kwa ikijulikana Lailatul Qadr siku gani, lakini maswahaba wakagombana, maswahaba wakateta, huyu akasema jana, huyu akasema la majuzi. Maswahaba wakagombana, basi Mwenyezi Mungu akapotezea ile deti. Ikasasa litamisiwa, tafuteni. Suala fupi, kwa nini Mtume asituambie bwana Lailatul Qadr siku kadhaa? Basi tukajua tu. Wajua sababu yake? Sababu hatungelifanya ibada mpaka siku ya Lailatul Qadr. Ingekuwa tufanye ibada mpaka siku ya Lailatul Qadr. Sasa hii kutojua maana yake nifanye ibada mwezi mzima, na mara nyingine kuja kumi la kwanza, mara nyingine kuja kumi la kati. Kuna kauli ya Sayyidatina Aisha ni usiku wa 17 ni Lailatul Qadr. Kuna khilafu ulama, lakini kauli yenye nguvu na kauli ya ulama ni 7 na kila mwaka Lailatul Qadr hubadilika. Siku kila mwaka itakuwa 7 20, siku 21, 23, 25, 9, hubadilika Lailatul Qadr, yani yazunguka, na lazima izunguke kwa sababu sisi ni mchana, wengine ni usiku. Hasa wengine wako Lailatul Qadr, sisi usiku tutaipata Lailatul Qadr, na ni usiku mmoja, lakini unazunguka ulimwengu mzima. Hata usiulize itakuwaje, wengine wako mchana, wengine wako usiku, sisi tukiipata usiku, wengine ipata mchana, maana yazunguka usiku kucha yani. Lailatul Qadr yazunguka. Na ishara yake kama ishara maswahaba sema, wakati mmoja maswahaba walikaa msikitini kuanzia mwanzo mpaka 20 wakatoka. Baki tafuta Lailatul Qadr, maana Lailatul Qadr utafuta msikitini, utafuta kwenye kera na madrafu na madukani na mashopping, na leta house kule, utafuta msikitini kwenye ibada na kwenye mswala, ndio Lailatul Qadr utafuta pale. Wala tafuta kwenye TV, kwenye channel, Bali usipige simu. Umeona Lailatul Qadr si mwezi ule, Na watu batika kaipata. Maswahaba kutoka siku 20 kwenda msikitini wakatoka, Mtume akasema rudini tena, sitaki muongezeke nyinyi mliokaa itikafu siku 20, rudini msikitini. Maswahaba wakarudi msikitini, ikabahatika ikaonekana 23, wakaiona 3. Kwa hiyo Lailatul Qadri ya ina alama yake. Maswahaba wenyewe wasema tulisujudu ala tini wal ma, yani katika usiku wa Lailatul Qadri Kutanyesha mvua. Mvua yenyewe itakuwa ni rasharasha, hainyeshi mvua kali, rasharasha kama marashi ile kidogo, ndio Lailatul Qadri. Na usiku wa Lailatul Qadri kutakuwa hakuna joto wala baridi, hakuna joto wala baridi, yani weather, hewa itakuwa baridi hivi tu, yani utaona vitu vya pepea pepea, lakini kutakuwa cool kabisa, baridi. Na usiku wa Lailatul Qadri hata wanyama wenyewe huwa hawalii siku hiyo, kama ni mbwa, kama ni punda, hawalii siku hiyo, yani washwari kabisa. Yani utaona usiku, utaona balja, yani utaona kama kuna mwangaza namna hiyo, utaona kama alfajiri. Na wengine upata bahati wakaamshwa kwamba Lailatul Qadri ni, wengine upata bahati hiyo. Na asubuhi yake utaona jua halina nguvu sana, utaona jua haliwaki sana, na utaliona jua liko rangi ya manjano manjano namna hii, utaona si white, utaona jua ya manjano manjano, kwa sababu ile jua kutoka katika pembe za shetani. Lakini katika Lailatul Qadr yale mashetani huondoka, jua likatoka lenyewe, maana mashetani ulizibaziba kidogo ile jua. Sayyidat Aisha alipomwambia Mtume, je, nikiona Lailatul Qadri nisome nini? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Innaka afuun, hakika wewe mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, penda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Ukibahatika kupata Lailatul Qadri kwa ibada uliokuwa nayo wewe, basi itaandikiwa miaka 83. Sasa ni bahati yako. Ikiwa soma Qur'ani miaka 83, ikiwa waswali miaka 83, ikiwa waleta dhikri miaka 83, ikiwa mswalia Mtume miaka 83, ikiwa toa sadaka, hata weza kupata Lailatul Qadri na wewe wamtumikia mzazi wako. Usione Lailatul Qadri mpaka uko mswalani shike Qur'ani, wamtumikia mzazi wako. Weza kupata Lailatul Qadri na wewe wasaidia maskini, umepelekea iftari, umepelekea zaka, hiyo ndio Lailatul Qadri. Lailatul Qadri kupata weza kumwangalia mgonjwa, maadamu ni jambo la kheri, utaandikiwa miaka 85, na wala huwezi kujua ni kheri gani itakutia peponi wewe. Weza kuona kheri itakutia peponi nini, kumbe ni hini. Wewe kuona ni hini, kumbe wewe ukafanya jambo kubwa kujenga msikiti hasa, ukasema msikiti uliojenga unu utanitia peponi, kumbe kuna umeona maskini tukampa mkate ndio kasema ya peponi. Yaani pepo haina ibada maalumu wala haina njama, utaingia peponi mjenga msikiti, lakini sio sababu ya kutia peponi. Ule mwanachuoni mmoja akiitwa Shibli, mwanachuoni mkubwa, alipokufa alionekana peponi, mwanachuoni walii mchaji Mungu. Akaulizwa katika usingizi, Mwenyezi Mungu amekufanya nini? Akaambia amenisamehe. Sababu ya kusamehe? Asema sababu ya kusamehe, Mwenyezi Mungu amenisamehe. Akaambia kwa elimu yako, kwa uchaji Mungu, kwa kusomesha, kwa kuswali, soma Qur'an. Akaambia la, Mwenyezi Mungu amenisamehe, nilipita kule Furat, yani Iraq huku, nikaja nikamwona paka apigwa na mvua na baridi, nikamchukua yule paka nikampeleka nyumbani, nikampa chakula, Mungu akanisamehe. Zile ibada ziko hazikupotea, la nudhua jamana sana mala hazikupotea, lakini lililomtia peponi ni yule paka. Na Mtume ndio amesema, asema yule mwanamke alikuwa akifunga, akitoa sadaka, akifanya nini, akaingia motoni kwa sababu ya paka. Udbat imratu finari habasat hafara, mtu aliingia. Wala tukwambia hivi usiswali tena, angalia mapaka tu wewe ukawa mwanga. Sasa shika paka huyu, kimtoa paka huyu, paka utia peponi. Ana swala pia ni ibada pia kutia peponi, na Qur'ani pia kutia peponi, na ibada pia kutia peponi. Hii ni katika zile asbabu dukhuli janna, katika sababu ni paka. Ule mwingine aliingia peponi kwa sababu ya mbwa. Mtu mwanamke ilikuwa mzinifu, akapita mahali kama mbwa anakiwa, akampa maji, kule kumpa maji akasamehewa, akatubia, akaswali, akafanya ibada. Sio maana amempa mbwa akaingia peponi moja kwa moja, basi wazungu wote ataingia peponi. Maana weka mbwa kama binadamu. Utamwona mbwa amewekewa ununulia steki, mbwa apandisha pajero, basi resa ataingia peponi moja kwa moja ne. Tena mbwa ni hatari sana. Wakipanda pajero kikono na baskeli ukuzoma. Baino niko pajero katika baskeli ukuzoma haswa. Lakini katika asbabu dukhul janna ni kufa. Kwa hivyo Lailatul Qadri si lazima waswali, wafunga, wasoma Qur'an. Yani hata ukifanya mengine, ukimtumikia mzazi, ukitoa sadaka, ukimwangalia mgonjwa, ukifanya khairati pia utakuwa umepata na utaandikiwa miaka 83. Na hiyo Lailatul Qadri ukiomba chochote wewe utapawa. Omba utakacho. Omba unachotaka. Kitu chochote omba kabule. Na Lailatul Qadri ardhi hujaa malaika. Tena wakazunguka nyumba zote za waumini.
Usiombe Lailatul Qadri ikupate wewe uko katika maasiya. Usiombe Lailatul Qadri ikupate katika madhambi. Usiombe Lailatul Qadri uko katika kuangalia channel zipindi. Hizi zipindi nazo upinda. Usiombe Lailatul Qadri uko katika tahzini. Usiombe Lailatul Qadri uko katika kuzivuta. Wajua kuzivuta nini eh? Usiombe Lailatul Qadri uko katika unga. Usiombe Lailatul Qadri wewe huswali. Utakapokupatikana Lailatul Qadri katika pale ulipokuweko, basi utaandikiwa miaka 83. Kama huzini ni miaka 83, kama ulikuwa huswali miaka 83, kama ulikuwa huvuta miaka 83, kama ulikuwa wa khazi miaka 83, kama angalia zipindi miaka 83, na kama wateza karata miaka 83, na kama wateza ludo 83, na kama wateza kera miaka 83. Fikiria wewe uandikie miaka 83 uko katika karata. Tena karata hatari jamaa, karata. Kwa hiyo wahida sitini mbaya sana. Ama hujui kama mbaya, mwanamume ufanya bibi harusi. Utasikia mtu amemuoa ha. Ama mjana kuna A na 7 ile. Kuna dume na jike ha. Mwacheza wazee nywele nyeupe mko hapo, mdaa ameumetoa jike mume shatiwa pale atushaolewa. Ndio uanze kuona haya mwanamume huolewa na mwanamume. Tena huolewa kwa karata basi salala kuna nikaya tujasikia hiyo. Mpia hiyo bida hiyo sasa ha. Hakuna nikaha karata kabisa. Na kubali kwa umeolewa, na kubali kwa mke, gale mume sali, wewe kubali kwa mke na mume. Hiyo ndio mushkili mkubwa hapo. Kwa sasa hivi kumi la mwisho tujitahidini katika ibada. Mtume asema mwenye kuswali ishai kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa katika Ramadhani mzima, basi yeye ashaipata Lailatul Qadr. Ikiwa wewe umeswali kwa jamaa alfajiri na ishai na alfajiri kwa jamaa, ushaipata Lailatul Qadr. Kwa sababu alfajiri na ishai kwa jamaa ndio swala mzito kwa wanafiki. Athqalu salati ala almunafiqina salatu al-isha wa salatu al-fajr. Swala mzito kwa wanafiki ni swala ya isha na swala alfajiri. Basi tanazzalu almalaika, malaika washuka. Tena washuka na bendera. Bendera moja kwa Baitul Mamuri, bendera moja katika Al-Kaaba, bendera moja wengine wasema katika kaburi la Mtume, wengine wasema na nyingine kwa Baitul Maqdis. Kisha malaika waingia majumbani kukupa mkono. Mtu yote mwenye kupawa mkono na Sayyidina Jibrili hawi muovu tena, huyo. Huyo ni mtu wa peponi. Huyo ni salamu, huyo ashapata amani, na amani ashapata duniani na akhira. Salamu ni hiya, yani ni usiku wa amani. Maana amani, hatutaki amani duniani sisi, tunataka na akhira. Tuipate amani ya duniani kisha tuipate na amani ya akhira. Je, wanazuoni walitafsiri vipi kujua kwa Lailatul Qadri ni 7:20? Wanazuoni wameingia deep, wamezama katika suratu Inna Anzalnahu. Walipoingia katika Inna Anzalnahu wakapata kwa kuwa hapa hapa kuna 7:20. Walipata kwa njia nyingi. Walipata kwa njia nyingi. Je, walipata njia gani? Njia ya vilma. Wasema Inna Anzalnahu ina vilma 30. Inna Anzalnahu ina vilma 30. Vilma 30 ndio siku 30 za Ramadhani. Vilma 30 ndio juzu 30 za Qur'ani. Inna anzalnahu, inna ndio kilima cha kwanza, anzalnahu kilima cha pili, fi kilima cha tatu, laila cha nne, kadri cha tano. Kwa hivyo ina vilma 30. Sasa katika kilima cha 27 ni hiya. Ile hiya ni kilima cha 27. Kwa hivyo hapo hiya maana ile Lailatul Qadr ni tarehe 27. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Kauli ya pili wakafanya jumla ya kadri. Al-Qadri iko mara tatu hapo. Al-Qadri iko mara ngapi? Mara tatu. Iko katika namba 5, namba 10, namba 12. Ukijumlisha 5 na 10 na 12 ni 27. Yaani ile Lailatul Qadr ya kwanza ni kilima cha 5. Umefahamu? Ndio kilima cha kwanza. Ya pili ni 10, ya tatu ni 12. Kwa hivyo ni 5 na 10 na 12 27. Hiyo ndio kauli ya pili. Kauli ya tatu, sijui tumemelewa hapa. Vile vile mhesabu vile vile. Ama kauli ya tatu wakwambia Lailatul Qadri ni harfu tisia. Lailatul Qadri ni harfu tisia. Lamu, ye, lamu, te, alifu, lamu, qaf, dal, re. Kilima cha Lailatul Qadri ni harufu tisia. Neno harufu tisia imekuja mara tatu. Lailatul Qadri katika Suratul Qadri imekuja mara tatu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, umeona Lailatul Qadri iko tatu na kila moja ina herufi tisia. Kwa hivyo tisia mara tatu ni ngapi? 27.
27 ama 7 20 ama 27 wale wazungu 27. Kwa hiyo sasa hapo tumeona kwa Lailatul Qadr kulingana na Lailatul Qadr ya 47 imekuja mara tatu, kulingana na vilma na kulingana na namba na kulingana na hivyo vitatu, ndio Lailatul Qadr, ndio ikaja usiku wa cheo. Na inaanza nao herufu zake ni 114, harufu za inaanza nao, yani harufu vilma ni 30, harufu 114. Harufu vipi? Yani ile inna, alifu, nuni, ile alifu, lamu, yani harufu zake ni 114. Na hiyo 114 ndio idadi ya sura za Qur'ani. Sura za Qur'ani zote na bismillah zote ni 114. Na wengine wanazuoni hupendelea zaidi kusoma inaanza nao sana, wakitarajia wataipata Lailatul Qadr, kwa sababu inaanza nao ni katika sura moja ya haja. Mwenyewe nakwambia inaanza nao, ukiwa na haja yote ukisoma wahid 40 mara 41 haja yako utaipata. Soma mara 41 inaanza nao utaipata haja yako. Na ukisoma baada ya kutawadha, basi Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako yote. Mwenyezi Mungu hukusamehe. Bali sema hata ukizika mtu, chukua mchanga kidogo, soma inaanza nao, kisha alafu utie katika ile kaburi, basi ile maiti hadhibi kwa baraka inaanza nao. Bali ule mtoto mdogo ukizaa, mshike kichwa chake, msome inaanza nao, wanazoona kwambia mara tatu, ule mtoto hatozini. Yani hatakuwa hatozini kabisa mpaka kuoa kwake. Bali ukioa mwanamke ndio katika faida inaanza nao. Bali ukioa mke, siku ile ya kuingia ndani, mshike kichwa chake na msomee inaanza nao mara tatu mpaka mwisho. Na kuna bwana mmoja ambaye soma inaanza nao mara tatu, basi akasema inaanza nao, inaanza nao, inaanza nao. Ewe wewe sikia mimi sasa inaanza kabisa vipi bwana? Inaanza nao mpaka mwisho bwana, sisi usome inaanza nao tatu tu wewe. Basi utamshika katika utosi wake wa kichwa, ukimsomea wenyewe wanazuoni. Hizi ni tajriba, usitambie kuna hadithi gani, kuna gani, ni tajribatul ulama, wanazuoni wamejaribu zikawa. Kwa hivyo kitu kujaribu kuna makosa. Mbona tujaribu miti shamba haya? Madaktari jaribu dawa zao, mbona useme kuna Qur'an gani, hadithi gani mseme kwa miti shamba ni dawa? Hapo nje za kuuzia dawa kwamba na maradhi 50 ama sifa. Kama mmoja kwa kuuza maji hapa msikitini sharbeti, akisema jamaa maji ya sharbeti haya ukutia damu, maana mekundu, mtu ukina utapata damu haraka haraka. Basi mmoja akamwendea, wasemaje? Nasema maji sharbeti ukinywa utatia damu haraka haraka. Akamwambia shekhe, hoja msikitini, watu wa msikitini wana damu, nenda zako hospitali kule, watu utafuta damu hapatikani. Nenda kauzia wagonjwa kule ili wapate kutia damu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.